Tunapozipata taarifa hizi, jukumu letu ni kukujuza ukiwa popote pale ulipo, basi kupitia kiganjani mwako unazipata kwa uzuri. Nayo taarifa kutoka tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ikihusu uteuzi wa wajumbe wa bodi ya ushauri ya shirika la masoko ya Kariakoo. Kufuatia uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua Bi Hawa Abdulrahmani Ghasia kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya shirika la masoko ya Kariakoo Septemba 15, 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki Mbunge, kwa mamlaka aliyopewa chini ya sheria ya shirika la masoko ya Kariakoo kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo B, amefanya uteuzi wa wajumbe 7 wa bodi ya ushauri wa shirika la masoko ya Kariakoo. Walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Bwana Pakshadi Paul Mkongwa aliyewahi kuwa mkurugenzi wa sera na mipango ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dodoma. Bwana Hassani Mpapi Bendeyeko aliyewahi kuwa katibu tawala mkoa wa Mara, na Bwana Clement Francis Lujaji, katibu tawala mstaafu mkoa wa Mara. Bi Gift Gervas Kimeshi ambaye ni mkurugenzi msaidizi utawala na rasilimali watu, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA Dodoma. Bi Grace Kaemele Mwakilufi aliyewahi kuwa mkurugenzi msaidizi wa sera na mipango ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, wajumbe wanaoingia kwa nyadhifa zao ni Bwana Sigisbert Kaijage Valentine, kaimu meneja mkuu shirika la masoko Kariakoo Dar es Salaam. Bi Angelista Edward Kihaga, mkurugenzi msaidizi wa serikali za mitaa ofisi ya Rais TAMISEMI. Uteuzi huo wa wajumbe wa bodi ni wa miaka 3 na umeanza tangu Oktoba 13, 2022. Ofisi ya Rais TAMISEMI inawapongeza wajumbe wote kwa uteuzi huu. Ni matumaini ya serikali kuwa wajumbe watashirikiana kwa dhati na serikali pamoja na wadau katika kusaidia kuleta ufanisi wa shirika la masoko ya Kariakoo. Imetolewa na Angela Msimbira, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya Rais TAMISEMI, tarehe 21 mwezi wa 10 2022. Inafuatia taarifa mbalimbali kwa uzuri zaidi, sisi tupo kuweza kujuza. Mimi ni